Joseph Asamba, nataka kusema hivi. Jambo la kwanza, Rigathi Gachagua kwa mashtaka ambayo amekuwa nayo 11, hata kosa moja tu linaweza mfanya atoke aende nyumbani. Ile kosa ambalo Gachagua alifanya ni mimi niliona ni kwenda kutoa speech baada ya president kutoa speech wakati wa Gen Z walikuwa wanaandamana, na akaenda kutolea speech kule Mombasa. Hiyo ni kosa moja kubwa ambalo inaweza fanya Rigathi Gachagua aende nyumbani. Kosa la pili ni kuincite public against one level of government. Alikuja hapa Nairobi na akaweza kuincite watu wa Wakulima Market against the county government of Nairobi. Hiyo makosa mbili tu imetoshea Rigathi Gachagua kwenda nyumbani. Na let me advise my president William Samoei Arap Ruto. Hii mambo ya kureward wale watu ambao walikusaidia kwa kura imeweza kufanya serikali yako haioperate vizuri, kwa sababu unapatia mtu ambaye ako na experience kisiasa, lakini kimaendeleo hana experience. Hiyo imekuwa ndio shida kubwa sana Kenya hii. Watu ambao ulichagua hawakusaidii kazi. Kwa hii mambo ya kurecruit the next deputy president, Mr. President, Musalia Mudavadi is a well experienced public servant. Tunakuomba usiangalie kura za Central. Ukiangalia kura za Central utapatia another idiot that position. Tena before miaka 5 ishe, tutakuwa tunapanga tena kumtoa tuweke mwingine. Tafadhali usiangalie kura, usiangalie wingi wa watu, angalia mtendakazi. Hata kama ni nani, hata kama alikunyima kura, lakini ni mtendakazi. Tafadhali Mr. President, patia yeye nafasi. Nikiangalia Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi kutoka Western, ameserve kama Deputy Prime Minister, ameserve kama waziri, saa hii ameserve kama Prime Cabinet Secretary. Ametoshea kuwa Deputy President wa nchi yetu ya Kenya. Don't waste time. Patia Wakenya Musalia Mudavadi. Ninajua saa hii serikali inasonga vizuri. Hata bei ya mafuta juzi ilishuka kwa kiwango kizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa hii Kenya iko mikononi mwa William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi na Raila Odinga. Hao watu wakishika nchi, mwananchi hata teta siku hata moja. Asanteni sana.